Leo I can say with confidence, ukienda kwa kijiji fulani utakuta mtu amesema nimelipiwa 20,000 na SHA, nimelipiwa 50,000 na SHA, familia fulani wamelipiwa 200,000, mtu fulani amelipiwa shilingi milioni 1. Ni kweli ama si kweli? Mlikuwa mnasikia maneno kama haya zamani? Yes. Sijui kama tunaelewana. Lakini mnajua hapakosi watu ambao bado wanaendesha propaganda. Oh, porojo, unajua SHA haifanyi. Kwa sababu huyo mwenye anasema SHA haifanyi kwanza hajajiandikisha. Huyo mwingine hajakuwa mgonjwa ndiye ajue kama inafanya ama haifanyi. Nyinyi mnanielewa? Mwingine ni mwanasiasa ambaye hana haja na SHA, anafuata siasa. Ndio unasikia wengine, hata mwingine nasikia mwingine juzi ati ako na habari kwamba SHA ita collapse in 6 months. Kwa sababu mimi ni rais, nikajaribu kuchunguza hii habari alitoa wapi. Oh, nikagundua kumbe alienda akaongea na waganga na wachawi ndio wakamwambia hiyo. Kwa sababu mimi nataka niwaeleze. Mimi nataka niwaeleze. Hawa wanao wanatuambia hiyo porojo yao sio porojo wameanza saa hizi, walianza zamani. Wao wao ndio walituambia ati Bomas imeuzwa kwa Waturuki. Leo Bomas inajengwa na itakamilika miezi miwili mitatu inayokuja. Wakatuambia ya kwamba barabara ya Mau Summit kutoka hapa Rironi ati hata wheelbarrow hawajaona, hakuna kitu inaendelea. Hiyo Mau Summit barabara hiyo, kama kuna watu walitoka kule, mlipitia hapo, mliona inaendelea ama haiendelei? Si inajengwa? Msikuwe na wasiwasi. Hawa watu wa porojo na propaganda tutawaaibisha na ukweli na tutawaaibisha na matokeo. Nyie mnanielewa? Tumelipa the highest amount paid by any social security in the Republic of Kenya using SHA. Kwa hivyo hawa wengine ni watu wanaongea na wachawi na waganga, wanaenda kuwaambia huko msituni, lakini the facts are stubborn. Families every day, SHA is paying for families. SHA is paying for individuals every day. There are witnesses across Kenya. And we can only become better.